Katika siku kama ya leo, yaani miaka 110 iliyopita, tarehe 30 Oktoba ya mwaka wa 1910, alifariki dunia Jean Henry Dunant, mwasisi wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu. Jean Henry Dunant ambaye amezaliwa Mei 8 ya mwaka 1828 huko Geneva, Uswisi, alikuwa ni msomi na mwenye utu, mfanyabiashara na mwanaharakati wa masuala ya kijamii. Lakini zaidi ya yote, anaelezwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye maono ya mbali sana katika maisha yake na mwanzilishi mwenza wa Msalaba Mwekundu. Dunant mnamo mwaka wa 1828 kwa kushirikiana na wenzake aliamua kuanzisha shirika hilo la kimataifa la Msalaba Mwekundu, shabaha kubwa ikiwa ni kuokoa maisha ya watu na majeruhi, hususan katika uwanja wa vita. Toka kuanzishwa kwake shirika hilo, kauli mbiu ilibeba kuwa na moyo wa kujitolea. Katika moja ya safari yake ya kibiashara mnamo mwaka wa 1859, Dunant alishuhudia matokeo mabaya ya vita ya Solferino iliyohusisha Austria dhidi ya Italia na Ufaransa mwaka wa 1859 na baadaye kuandika kumbukumbu na uzoefu wake katika kitabu cha A Memory of Solferino ambacho kilihimiza uundaji wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu mnamo mwaka wa 1863. Na inaelezwa kuwa mkataba wa Geneva wa mwaka 1864 ulitokana na wazo la msomi huyo Jean Henry Dunant kuwa shirika huru la kuwajali wanajeshi waliojeruhiwa. Baada ya kurudi Geneva mapema Julai, Dunant aliamua kuandika kitabu chake juu ya uzoefu alioupata ambacho alikipa jina la Un Souvenir de Solferino, yani kumbukumbu ya Solferino, na kilichapishwa mnamo mwaka wa 1862 katika toleo lenye nakala 1600 na ilichapishwa kwa gharama yake yeye mwenyewe. Katika kitabu hicho alielezea mazingira ya vita yalivyo, gharama zake na hali ya machafuko inavyokuwa hapo baadaye, na alikuza pia wazo katika siku zijazo shirika hilo lisiegemee upande wowote isipokuwa linapaswa kuwepo ili kutoa huduma kwa askari waliojeruhiwa. Alisambaza kitabu hicho kwa watu mbalimbali wakiwemo watu mashuhuri wa kisiasa na hata kijeshi huko Europa. Dunant pia alianza kusafiri kupitia Europe kukuza maoni ama mawazo yake, lakini kitabu chake kilipokelewa vyema na kupendwa hata na rais wa Geneva wakati huo, mwanasheria Gustav. Alikifanya kitabu hicho na maoni yake kuwa mada ya mkutano wa jumuiya mnamo Februari 9 ya mwaka 1863. Mapema kabisa Moynihan na Dunant waliongeza kasi ya kutokubaliana na mizozo kulingana na maono na mipango yao. Moynihan alizingatia sana wazo la Dunant kuanzisha kinga za kutokuwemo kwa watoa huduma na kuwa haiwezekani, na alimshauri Dunant asisitize wazo hili. Lakini Dunant baadaye aliendelea kutetea msimamo huu katika safari yake na mazungumzo na wahusika wakuu wa kisiasa na hata kijeshi. Kutokana na hatua yake hiyo ya kibinadamu, Henry Dunant alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel mnamo mwaka wa 1901, lakini baadaye alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Miongoni mwa tuzo nyingine kadhaa katika miaka iliyofuata ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1903 ambapo alipewa udaktari wa heshima na kitivo cha matibabu cha chuo kikuu cha Heidelberg huko nchini Ujerumani. Aliishi katika makao ya wazee huko Eden hadi kifo chake. Katika miaka ya mwishoni mwa maisha yake alipata msongo wa mawazo. Ilifikia wakati fulani akisisitiza hata mpishi wa nyumba anayouguzwa aje aonje chakula chake mbele ya macho yake ili kumlinda dhidi ya sumu inayoweza kuwekwa. Kulingana na wauguzi wake, kitendo cha mwisho cha maisha yake ilikuwa ni kumpelekea nakala ya kitabu cha Mula kwa malkia wa Italia, na ilikuwa ni kama zawadi. Alifariki mnamo tarehe 30 Oktoba ya mwaka 1910 na maneno yake ya mwisho yalikuwa, na hapa namnukuu: Ubinadamu umeenda wapi? Mwisho wa kumnukuu. Huyo ndio Jean Henry Dunant. Siku kama ya leo miaka 110 iliyopita, yaani tarehe 30 Oktoba ya mwaka 1910 alifariki dunia. Mwasisi wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu.